Pepesa pepesa macho. Nilishikwa shati bwana, kumbe nimeshikwa shati na mzee wa Simba hapa.
Ya.
Mzee wa Simba, habari za saizi bwana?
Ah, safi, mambo vipi?
Poa poa, naona upo mzee wa Simba, naona burudani sasa hivi.
Ya, namshukuru Mungu, niko vizuri, niko sawa na tuko blani na tuko bien na muda huu najiandaa kwenda kuangalia fainali ya Simba Queens na JKT Queens.
Lakini unaona unaizungumzia tu Simba Queens na JKT. Mbona kwenye Ubaya Ubwela huku season 2 uzungumzii?
Ah, si ndio angalia game ambayo inafuata leo, kwa sababu sisi wana Simba tuna kawaida moja, kinachokuwepo mbele yetu ndio ambacho tunakizungumzia, lakini masuala ya Ubaya Ubwela part 2 iko okay na inakuja vizuri tu, kwa sababu tumepata kocha ambaye anajua Simba anahitaji nini na anataka kutuletea katika ile mpira ambao Simba tunahitaji kuliko hata kocha aliondoka. Lakini kwa kocha ambaye yuko sasa, mimi nadhani ile samba ile pira biliani itakuwa sasa ndani ya Msimbazi imeedea, na Ubaya Ubwela part 2 itakuwa inafanya kazi kwa wakati huu.
Lakini ukizungumzia kwenye masuala ya kocha, kumbuka kocha msimu wa mwaka jana alifanya vizuri sana Fadlu, alifanya vizuri na akaipeleka timu mpaka fainali.
Yeah. Ni kweli, lakini ile pira ambayo ilikuwa inachezwa ni pira ambayo ilikuwa unashika nini?
Lakini
Unashika tumbo, lakini nina imani kwa kocha huyu ambaye tunaye sasa, tutakuwa tuna enjoy mpira na mtu anakuwa anafungwa goli nyingi. Lakini mpira Fadlu alikuwa anacheza unapata matokeo mazuri, lakini bado unaendelea kushika roho sababu muda wote goli inarudi. Lakini kwa kocha huyu, kwa jinsi ilivyomuona alivyokuwa anachezesha baadhi ya mechi, basi timu iweze kuwa nazo, kwa sababu kwanza ana kalba ya nini ya ubingwa. Timu zote ambazo amefika yeye alikuwa anachukua ubingwa. Kwa hiyo nina imani naye kabisa kwa ndani ya Msimbazi mwaka huu anatuletea kombe. Kwa hiyo tunapata na mpira wetu, kwa sababu mpira wa Simba unajua, kwa ukijua ni ule mpira wa pasi nyingi, kutafutwa kwanza mtu kuchoshwa afu ndio kufungwa.
Ndio.
Lakini kwa kocha aliyokuwa amepita Fadlu alikuwa anacheza pasi ndefu, alikuwa unapata matokeo unashinda, lakini bado unakuwa na pressure. Lakini kwa kocha ambaye tunaye sasa, kocha bora Afrika, kocha ambaye kila timu aliyotua amechukua taji, nina imani kwa Msimbazi pale atakuwa tumepata dawa sasa. Rasmi tunaanza kuwa mabingwa wa ligi ya NBC mwakani, Mungu akipenda, ndani ya Tanzania hii hakuna yote ambaye atachukua hili kombe.
Na mna imani kwamba Yanga tena ataendelea kubeba vile vile kila siku goli 5, goli 3, goli 2.
Na sio kubeba tu. Yaani mwisho wa Yanga kunifunga kwa kocha huyu ndio tayari washamaliza. Walishamfunga funga Fadlu washaondoka, lakini kwa kocha huyu mimi nina imani Yanga haiwezi kupata matokeo mazuri kila tukikutana naye. Na hizi mechi ambazo zimebakia hizi, mimi nitakuwa nampiga Yanga nje ndani. Tuombe uzima tu, sababu kocha aliyokuwa naye ni kocha ambaye ana skills ya mpira, ana science ya mpira, lakini pia ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kuwapanga wachezaji wale ambao yuko nao kwa sasa, kwa sababu ukiangalia mtu kama Joshua Mutale anatakiwa acheze nafasi gani, kocha huyu anajua.
Ndio.
Mtu kama Shomari Kapombe anatakiwa acheze wapi, huyu anajua. Mtu kama Simba Mweusi, umeelewa, anajua jinsi gani ya kuweza kuwapanga.
Neo naoma.
Sasa kwa hiyo kwa kocha huyu no doubt, sina shida na kuhusu masuala ya ubingwa na mpira mzuri. Na pia wana Simba tu ni waombe kitu kimoja, tuanze sasa kujaza katika viwanja ambazo viongozi watachagua uwanja gani tukacheze. Kama sasa hivi viongozi wetu wamechagua Isamuhyo kwa Meja Jenerali pale. Kwa hiyo tujitahidi tu wana Simba wengi, Simba inapocheza tukajae, na ndio maana mpaka sasa hivi najiandaa kwa ajili ya kwenda kuangalia mechi ya Simba Queens na JKT Queens, kwa sababu ni moja ya burudani ambayo naiona mbele yangu kwa sasa.
Kwa nini sasa hivi kumekuwa na malumbano? Mwaka jana Yanga alianza kwa kucheza kwenye uwanja wa Azam, nyie mkakopa mnacheza uwanja wa KMC, lakini kuna mlolongo kidogo ulitokea katika uwanja wa Azam, Yanga akalazimika amene akaanza kwenda kucheza uwanja wa KMC.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenu nyinyi alitoka maneno mengi sana. Kwa nini unapenda sana kumkimbia Yanga? Au mara kutokuelewana au matokeo ndio kwenu yanakuwa yanabana sana?
Sisi mimi binafsi kwa niaba ya viongozi wa Simba, Yanga sio kama tunamkimbia, bali Yanga sio timu ya mpira.
Ndio.
Sasa ukikaa nayo karibu itakulisia vile vitu vya imani ya mpira. Unajua Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira wa miguu Tanzania.
Ndio.
Yanga imeanza kwa sababu ya kuomba uhuru wa nchi, ndio baadaye akaja kupewa logo wacheze nini? Wacheze mpira. Kwa hiyo Yanga mpira sio kazi yao. Na ndio maana wataalamu wanakuambia, kuna historia kanasema Yanga Simba ndio ya kwanza kuvaa nini? Jezi na viatu. Maana yake Yanga si ndio ya kwanza ilikuwa inavaa nini? Maana yake Yanga haijaanza kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo sio timu ya mpira. Lakini Simba kwa sababu ni timu ya mpira, inatumia sayansi ya mpira. Inapomuona mtu ambaye sio mpira amekuja, anaamua kumwacha kwa sababu huyo ana kofia mbili. Ana kofia ya nchi, ana nembo ya nchi. Kwa hiyo tunapaswa kumwacha kama alivyo na sisi kuangalia mambo yetu mbeleni. Ndio maana unaona hata Simba Sports kwa mashindano ya klabu bingwa kombe la shirikisho anacheza mpaka anafika hatua ya mbali, lakini kwenye ligi kuu unakuta kwa sababu kuna mtu ambaye ameshajimilikisha hii nchi ya kwake yeye, akizidiwa anakuambia nenda kwa mama. Kwa hiyo unaamua kumwacha ili endelee na mambo yake ya fitina ambayo sio ya mpira. Na ndio maana unaona alipotoka Azam baada ya kugundulika makosa yake, Azam baada ya kumgundua Yanga anatumia madawa, ikabidi Azam amfukuze Yanga. Yanga kufukuzwa akaona wewe niende wapi KMC. KMC kaja Simba akaona ngoja nimwachie hapo KMC, mimi niondoke zangu wapi Isamuhyo, kwa sababu tayari viwanja viko vingi na vile vile timu ni timu ya mpira, haichagui uwanja pa kucheza, kwa sababu haiwezekani wewe mtu Timu kama Yanga ina kiongozi kama engineer, ina msemaji kama Ally Kamwe. Wanaona kabisa pale pana timu tatu na sayansi ya mpira inakataa uwanja mmoja kuchezwa na timu tatu. Lakini bado wamekuja hapo hapo. Sasa maana yake sio watu wa mpira. Kwa hiyo unawaacha, unatafuta malisho mengine, unaendelea mbele. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyoweza kuona. Kwa hiyo kwa sababu Yanga sio timu ya mpira, tutaionyesha kwamba sisi Simba ni watu wa mpira. Kwenye mashindano ya klabu bingwa mwaka huu, Yanga inaanza kurudi ya kwanza, wao sisi tukasonga mbele. Nina imani kabisa kwa Yanga jinsi ilivyo sasa hivi na jinsi Simba tulivyo na kocha tuliokuwa naye kwa sasa na viongozi wa Simba waliokuwepo, ukiongozwa na Murtaza Mangungu, wakiongozwa pia na tajiri Mo Dewji na semaji la CAF Ahmed Ally, hawa watu wanapiga kazi usiku na mchana hawalali. Na sasa hivi ameingia jenerali, wanamuita nani?
Ndio.
Wanamuita mtu mmoja, wanamuita Magoli, ni mtu hatari sana katika mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nina imani wana Simba wenzangu, tuendelee sasa kuiheshimu timu yetu, tuheshimu viongozi wetu, tuanze kujipanga kwa ajili ya kwenda kupata matunda mazuri. Na ngao ya jamii ambayo Yanga amechukua ndio hiyo hiyo kwa msimu huu. Kombe lolote ambalo liko mbele yetu sasa hivi, Simba tunachukua, sio Yanga tena. Kwa mimi ninavyoona kama Jabiri, kama maoni yangu, naona hilo kitu ambacho nakiona, kwa sababu tayari kila kiongozi ashafanya kazi yao, kocha akifanya kazi yao, washabiki tukifanya kazi yetu, nina imani kabisa Simba Sports mwaka huu utakuwa ni moto wa kuotea mbali, na Yanga tutampiga nje ndani safari hii kwenye ligi kuu na mashindano ya Mapinduzi na mashindano mengine yote ambayo yatakuwepo. Kwa mimi lakini
Lakini Yanga naye katika msimu huu ameanza vizuri sana, ameanza na ngao amechukua, na ana imani katika kombe hili la ligi kuu nao analichukua kutokana na matokeo yake jinsi yanavyoanza. Mmecheza naye mechi ya kwanza ya ngao, amewafunga na amechukua ushindi, na ana imani kwamba mzunguko wa kwanza huu mtaukutana nao zile zile za mwaka juzi.
mimi siamini kama mwaka huu, kwa sababu ndio maana nikaanzia kwa kocha ambaye niko naye sasa. Na ndio maana Yanga wakati anamfunga Frado hajaifunga Simba ambayo ikawa imetulia, kwa sababu Frado alikuwa na waminya wachezaji, hawaachii wachezaji wakacheze. Alikuwa anakumbatia wachezaji. Lakini kocha ambaye tunaye sasa ambaye amekuja mpya anawaachia wachezaji wacheze. Wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba tayari sasa hivi wachezaji wote wana furaha. Mechi mbili, mechi ya juzi tumecheza mchana tumeshinda, asubuhi tumeshinda, mechi ya leo pia asubuhi tumeshinda. Kwa hiyo angalia chini ya kocha huyu kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa wanafanyaje? Wanakuja kuibuka kwa ajili ya kutaka mpira ili wauchezee. Sasa hivi ukiangalia Joshua Mutale yule Frado na Joshua Mutale huyu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa hapa ambapo tumeanzia sasa, kwa hapa ambapo tumeamua na Simba kuingia barabarani, Yanga hawezi kuchukua taji lolote na Yanga anifungi tena. Ameshamaliza shughuli yake tena. Sasa hivi Yanga ajiandae kufungwa na Simba mara kwa mara, sababu tayari pila Pilibiliani limerudi, lakini pia Brazil limerudi, lakini pia kocha niliyokuwa naye ni kocha ambaye yeye mwenyewe unaona kabisa kwamba ni mtu wa mpira na pia yeye mwenyewe ana mafanikio tayari, sio anatafuta mafanikio, tayari anayo. Kwa hiyo mimi binafsi naona, kwa maoni yangu, naona Simba mwaka huu tutakuwa tuko juu sana katika performance ya kwenye pichi, lakini pia hata nje ya pichi tutakuwa tuko vizuri, lakini pia hata ukiangalia viongozi nao, tukiimba imba mmoja ile sera ya Simba nguvu moja, nina imani tutafika mbali kwa mwaka huu, na nyinyi waandishi habari mtakuwa mashahidi jinsi Simba itakavyokuwa inapiga hatua kubwa na kumwacha Yanga alivyo hivyo hivyo alivyo.
Tarehe 18 ya mwezi huu hapa wa 10.
Yeah.
Je, Simba unaionaje katika ligi ya mabingwa?
Bana, sipati picha kwa sababu Simba jinsi inavyocheza katika mashindano makubwa na jinsi mwalimu aliyokuwa na mashindano makubwa na wachezaji waliokuwepo wa mashindano makubwa na sisi washabiki wa Simba ni wa mashindano makubwa, mimi nina imani tutaenda tukawafunga watu mpaka watu wakashindwa kuulizana kwamba hawa ndio wale wachezaji wa Simba au ni wengineo. Lakini mimi kwa mimi ninavyoona Simba tarehe 18 ikicheza ndani ya Benjamin Mkapa, tunaweza tukafunga goli sio chini hata goli 6 7 kwa mpinzani wetu ambaye anafuata sasa hivi.
Ndio.
Yaani Simba kuingia robo finali sio story. Tayari Simba washaingia robo.
Ndio.
Simba uambie kutoka robo finali kwenda nusu klabu bingwa ndio unaweza ukauliza kwamba ni nini kinaendelea. Lakini Simba kuingia tu robo finali blaza, hata nikiachwa mimi nikiwa kocha kama Jabiri, Simba inaingia robo finali kwa sababu tayari ishakuwa ni sehemu yetu, ishakuwa tayari ni sehemu ambayo kofi yetu ambayo tumejivunia. Na mda waulize watu wa Yanga kuingia robo makundi ndio kwa inakuwa shughuli klabu bingwa, kwa sababu wao wanawaza ligi, hawawazi mashindano ya kimataifa. Lakini Simba tunawaza ligi, lakini Yanga wanawaza ligi, Simba tunawaza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuingia robo finali Simba Sports hilo liache liko wazi. Na muda sasa tuwe na mashaka na hii timu ya pili ambayo ipo, ambayo sio timu ya mpira Yanga, kama wanaweza akaingia kwa jinsi walivyokuwa wamechoka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia mzee Pacome kachoka, mzee Diarra kachoka, mzee Shabalala kachoka. Kwa hiyo ni wachezaji, ni timu ambayo unaona kabisa kwamba wachezaji wake wengi wamechoka sasa hivi. Siamini kama wanaweza kavuka hatua inayofuata wakaingia hata hatua ya makundi ya Yanga Afrika. Lakini kwa Simba Sports hiyo ni sehemu yetu. Niulize kesho kutwa huko maeneo gani, nitakwambia niko robo finali ya klabu bingwa, naanza kupata kile kiyoyozi, naanza kuchukua hela za CAF, naweza kuchukua sasa heshima ya FIFA na CAF ndani ya nchi ya Tanzania, na nina imani kwa mwaka huu blaza, Kwa jinsi alivyokuwa Ahmed Ally alivyokuwa tayari Mo Dewji, alivyokuwa Murtaza Mangungu, nina imani viongozi hao wataifikisha timu mbali sana mwaka huu. Kwa hilo sina shida nao, lakini ikitokea changamoto yote tutaienda, kwa sababu wana Simba wengi ni watu wa nini? Ni watu wa mpira. Niwaombe tu washabiki wa Simba tusigawane kwa sababu ya matokeo ya kwenye pitch. Tuanze kuishabikia timu yetu kuanzia sasa. Ni timu mpya, ni Simba ambayo sasa imekuja kwa ajili ya kupambania nini? Kupambania ligi kuu na mashindano mengine yanayofuata. Achana na historia ya kuongea na Yanga, achana na historia sio ya kufungwa na Yanga. Tuangalie zaidi mashindano ya kimataifa, sababu mashindano ya kimataifa ndio mashindano ambayo kila mwanadamu mpenda mpira anapenda kuangalia. Watu wanalala saa 4 kwa ajili ya kuangalia UEFA ya Ulaya. Watu wanalala saa 5 kwa ajili ya kuangalia mashindano ya kimataifa. Sasa wewe unakuja kuumia eti kwenye ligi tu umefungwa, mwana Simba unaumia, unaishusha timu yako hadhi, au wewe mwenyewe una enjoy unashindwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo tuachane na hizo, tuangalie mashindano makubwa ambayo yako sasa mbele yetu ya klabu bingwa. Tuanze sasa wana Simba kushikamana, tuende na ile sera yetu ya Simba nguvu moja na ubaya ubwela part 2. Sasa nadhani rasmi itakuwa inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo niseme tu na wana Simba wenzangu wote tuimbe wimbo mmoja, tusigawane. Ukiona mwenzako akatoa maoni yake kwenye media kama hivi umecomment, basi wewe ujua tu kama ni changamoto yake na hayo ni maoni yake. Wewe naye tafuta ya kwako maoni yako uweke pale, alafu muweze mkutane muimbe wimbo mmoja, lakini tusigawane gawane kwa sababu ya kuongea kwenye media. Sababu kuna watu sasa hivi baadhi ni wana Simba wanajiona kabisa kwamba akikutana na hizi media wao wanaongelea timu yao changamoto ya makosa tu. Simba ina maana haina jema iliyofanya hata moja. Unakuta ni mwana Simba kavaa jezi ya Simba, lakini maneno yake. Lakini pia jitahidi kukosoa pale penye changamoto ya ukweli ya mpira. Ukikosoa kwa mujibu ya changamoto ya mpira, kila mtu akushangaa, lakini changamoto ya mazoea, changamoto ya kufungwa na Yanga, changamoto eti ya kuenjoy itakuwa sio changamoto nzuri. Changamoto ya kuangalia zaidi mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya kimataifa, Simba tunafanya nini? Hilo ndio kubwa tu. Lakini pia ni washauri viongozi wa Simba nao, hii sera ya kusema kama tutafute jezi fake, si ndio maana yake? Wanapotafuta jezi feki wanaangalia jezi feki wanazitoa kina nani, labda watafutane wenyewe, lakini sio mtaani. Kwa hiyo tuachane na hizo biashara ya kuzungumzia jezi feki ambayo unakuja kuharibu Kiswahili ambacho sisi wakina Jabiri ambao ni waelewa tunaona kama vile mnatufunga upepo, kwa sababu hakuna neno jezi feki. Kama ni feki, hiyo nembo ameipataje waliotengeneza? Kapewa na nani? Kwa sababu hiyo nembo si iko chini ya viongozi wa Simba. Hiyo nembo iko chini ya viongozi ya wadhamini wakuu. Leo wewe unakuja kuzungumza mtaani sasa kwamba tayari mimi natafuta jezi feki. Hiyo feki inatokaje? Kwa sababu ukisikia neno kitu feki ni kile kibovu, kitu ambacho hakifai. Sasa kama kitu kibovu hakifai, hizi nembo yeye amezipataje za kuweka pale huyu anatengeneza jezi feki? Na kama kazipata, kwa nini usitumie Kiswahili kusema jezi za watu wa hali ya chini ndio zimetengenezwa na watu wengine? Kwa hiyo jitahidini msinunue jezi za watu wa hali ya chini. Jitahidini kuweka hata 100 100 mnunue tatu jezi za watu wa hali ya juu ya juu. Kwa sababu mimi leo nimeivaa hii 45, lakini kuna mwingine ana uwezo wa 45, atavaa ipi sasa? Ndio hiyo akiiona inauzwa 12,000, 5,500 anafanyaje? Ananunua. Wewe unahitaji feki kama kiongozi ambaye umeenda shule. Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba kwa hapa, hiyo kama ni watu ambao kufuatilia hii mitandao ya kijamii, waisikilize sana hii kauli yangu, ni kauli ambayo inakuja kujenga endapo atairekebisha. Wasitumie neno jezi feki, watumie neno jezi za watu wa hali ya chini ambazo zinakuja kumbana mzabuni mkuu, atashindwa kurudisha hela yake na kuendelea kuidhamini klabu. Lakini ukiniambia jezi feki, mimi hapo siungani nao mkono. Ni watu ambao naona kabisa wanapepesa, wanatumia muda wao vibaya tu, kwa sababu huko wanakoenda mkoani wanakosema kuna jezi feki wanapotea. Sisi kwa hapa hapa, sababu hapa tulipo hapa zinapigwa debe 5,500 jezi za Simba, za Yanga na za timu nyingine zozote. Wai nyewe Simba mkuupuke sasa. Itaonekana mmekosa kazi za kufanya, mnaenda kuingia kwenye jezi. Sehemu ya jezi jamani, tumwachie tu mzabuni mwenyewe ndio ataamua sasa kufuatilia ni jinsi gani afanye. Akitaka tutolee, kwa sababu leo hii ninachokuambia hapa mtangazaji, jezi ya Manchester ya shilingi 5,000 ipo, jezi ya Manchester ya 200,000 ipo, jezi ya Manchester ya shilingi 50,000 ipo. Ni mnunuzi mwenyewe anaangalia akanunue ipi. Lakini mbona hawasemi fake? Lakini yeye ameenda kutumia neno fake hapa kwa viongozi wangu hapa, kusema ukweli, changamoto hii mimi nawapenda sana na nawaheshimu, lakini lazima nizungumze uhalisia. Hakuna neno jezi fake basi. Na kama ni fake, hiyo nembo amepewa na nani? Na huyo aliyompa nembo naye ni nani kama sio mwana Simba? Maana yake nyewe viongozi wenyewe wa Simba, hiyo nembo ndio mmempa huyo ili akatengeneze jezi auze kwa bei ya chini. Sasa na walaji nao, kutokana na Watanzania wengi tuna hali ya chini, ukiona nembo ya Simba unaipenda, iko katika jezi ya shilingi 7,000 unanunua ili uvae na wewe uonekane ni nani? Ni mwana Simba, sio wote watakao juu. Basi mtengenezaji wa jezi Jayrutty ajitahidi basi kutengeneza jezi za daraja zote. Ulaya anatengeneza grade 1, grade 2, grade 3 au namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Sasa namba 3 inakuwa ni shilingi 5,000, namba 2 ni shilingi 15,000, namba 1 45,000. Sasa mtu atachagua mwenyewe. Mimi nikiona Jabiri, mimi hali yangu ni nzuri, nanunua 45 nivae. Sababu unaponunua shilingi 45,000 unapata quality ya kitambaa na una enjoy hata ukivaa inakaa vizuri. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo tu katika maoni ambayo nimeona niwape viongozi wangu wa Simba kupitia mida hii, kama wataona wasione ni kwa ubaya, lengo langu tujenge kwa pamoja ili tusio tunapotea kama Yanga Wanapopotea. Angalia Yanga wametoa jezi ya aina mbili msimu mmoja, kwa sababu jezi ya kwanza wamepotea, jezi ya pili wakaamua kurekebisha. Mwisho wa siku jezi ya pili haina GSM. Sasa maana yake mdhamini mkuu wa jezi ya Yanga ni nani? Ni GSM. Kwa nini ya pili haina GSM? Pale wana Yanga napo waumize kichwa, waangalie jinsi gani wanachezewa na viongozi wao. Kwa sababu nimeamua leo kuzungumza na viongozi wa baadhi, kama wananisikia wafanye hiyo kazi, kwa sababu GSM ndio mdhamini mkuu wa Yanga ambaye ametangazwa. Leo ameweka mtu mwingine kwenye jezi ya pili ya Yanga. Huyu GSM jezi ya kwanza alikosea. Kama alikosea adhabu yake ilikuwa nini na alikuwa amewajibikaje katika kukosea kwake yeye? Kwa hiyo mtangazaji, kwa upande wa jezi mimi niache hapo. Viongozi wangu wana weledi wa Simba na wa Yanga wote nadhani watafanya hivyo, lakini kwa Yanga Afrika mwisho wa kunifunga nitoka ameondoka Fadlu. Kwa kocha huyu aliyokuwepo sasa, wataalamu wanasema ni hatari, maana ukitaka kumjua kocha wa Simba fanya hivi. Unafanya maana yake yale matatu yale ndio unagonga, una enjoy sana. Wewe ukiongea na mtu yote akifanyia hivi ujue huyo ni kocha wa Simba huyo, sio mtu mwingine, kwa sababu ndio mtu ambaye kaeneza vitu vya thamani, kaeneza vitu vya gharama, kwa sababu yeye mwenyewe kajitosheleza. Siku zote mtangazaji, ukimuona mtu kavaa vitu vya ziada tofauti na vingine, unajua huyu tayari ana hela nyingi, ana hela mpaka sasa anaamua kununua vitu vya ziada, afanyeje? Avae, amue ajichore, kwa sababu anaona hela zake ni nyingi, atatumia wapi? Mtamuita majina mengi, si baharia, si nani, lakini mimi ninachojua ile ni hela, sababu huwezi ukavaa hereni ya milioni 2 kama hujashiba. Huwezi ukavaa pia ukajichora mchora kama hujashiba, lazima kwanza ushibe. Kwa hiyo yule bwana ana hela nyingi, ndio maana anaamua nyingine mpaka kununua nini? Hereni, mpaka kununua matatu, kujichora hizo. Kwa lakini yule kocha ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye tukimpa support wana Simba atatufikisha nchi ya ahadi. Alafu tukimkabidhi kile kitabu cha Simba nguvu moja, mimi nina imani kabisa tutafanyaje? Tutakamilika hapo.
Lakini hapo hapo sasa hivi mashabiki wa Simba wamekuwa wazito sana katika kuishabikia timu yao. Yaani ni wamekuwa wazito kutokana na matokeo ya nyuma, sasa wameamua kukaa kimya. Je, kwako wewe hilo swala unalionaje?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, ukizamka neno kwamba washabiki wa Simba sio wote, sema baadhi ya washabiki wa Simba. Si ndio maana wamerudi nyuma. Ni kweli, kwa sababu baadhi ya washabiki wa Simba wengine ni washamba. Umeelewa? Wengine ni washamba. Hata kama mtu ni mshamba hajui mpira, amekuja kuijua klabu, lazima arudi nyuma. Sasa yule atakiwa viongozi naye wamuende yule ambaye ni mshamba sasa. Haje mpira, ameanza kujua timu. Kwa hiyo yule atakiwa muende vipi sasa? Maana yake umuelimishe. Na ndio maana mimi nikikaa kwa media kama hivi, namuelimisha yule mwenzangu ambaye ni mshamba, kwa sababu ushamba sio tusi, ushamba sio neno baya, neno zuri la kutokujua kitu. Sasa watusikize sio kina Jabiri ambao kidogo kwenye mpira tupo muda mrefu. Umeelewa? Unapofungwa, timu inapofungwa, haupaswi shabiki kurudi nyuma kuendelea kuishabikia na kuishangilia. Huo utakuwa ni ushamba. Sababu wewe lengo lako umependa nembo, hujapenda mtu pale ndani ya Simba Sports, wala hujapenda, umependa nembo ya Simba kutoka jinsi ilivyo, lakini pia umeipenda utaratibu wa Simba uliokuwepo. Kwa hiyo kama kweli una mapenzi nayo, basi wewe ni jinsi gani ya kutulia. Ukiona umefungwa mara nyingi, haina haja ya kupiga kelele, unakaa kimya. Lakini ukilazimisha uongee ili kwa sababu eti uone wenzako waliofungwa, wengine viongozi watakuwa waumii. Wote wanaumia. Simba inaongozwa na viongozi wa Simba. Bodi ya ukurugenzi ya Simba ina watu karibu 15, wote hawaipendi Simba. Wewe mmoja tu eti unakuja kufungwa mechi moja, unakuja kupotea, unaanza kuongea mtaani. Kwa hiyo mimi niwaombe tu washabiki wa Simba ambao tuna mioyo mifupi ya kurudisha nani, tukiona matokeo tofauti tunarudi nyuma. Tuache hiyo tabia. Mpira wa miguu kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kusale. Ukiyajua hayo, twende kwenye mpira. Na la mwisho, mpira wa miguu hizi Simba na Yanga, naombeni tuzipende kwa 20%. 80% tuachie familia na Mwenyezi Mungu. Sababu leo hii mimi nikiwa hospitali, atakuja familia yangu, atakuja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Naam, leo tukiwa na Jabiri mzee wa Simba, mzee wa ubaya bwela season 2, katoa maneno ya busara, maneno ya hekima. Popote anapoona panapolegalega basi anapaweka sawa. Mpenzi mtazamaji wa Ngalo Media TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike pia. Watu kama hawa maana huwezi kuwapata, hawa wanapatikana ndani kabisa katika viongozi. Nikizungumzia kwa hapa Karume hapa. Baba, respect.
Asante sana.
Respect.
Pamoja pamoja.
Unapenda kuongea ukweli.
Asante.
Pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Chao, asante.